Almuallim Alulama Ashekh Darwesh Eid Mubarak Hassan Kibwana wa Ustaz Fakii Abdallah wa Ummul Madaris na mama yetu mlezi Aisha Hashim Mzilai. Wakaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, ana akrau ilaikum mada kama yale, kuwasomea mada kama ifuatavyo. Alghusli, mlango wa uogaji wa kisheria. Malu ghusl, ni upi uogaji wa kisheria? Huwa ghusl jismi linsani kullihi min ala rasi ila muntaha kadami, ni kuosha mwili wote wa mwanadamu kuanzia juu ya kichwa chake hadi mwisho wa unyayo wake. Kam furudhul ghusl, ni ngapi faradhi za uogaji wa kisheria? Furudhu thalatha, faradhi zake ni tatu. Al-awwal, ya kwanza, aniyati inda usilil awwal juz'i min albadan, kutia nia wakati unapotaka kuanza kiungo cha mwanzo tu katika mwili. Athani, ya pili, inzalati najasati min albadan, kuondosha najisi katika mwili. Athalithu, ya tatu, usuul ma'u ila jimai basharati wa shahr, maji kufika katika ngozi yote na nywele zote. Maniatil ghusl, ni ipi nia ya uogaji wa kisheria? Hiya nawaitu inda usli rafi hadathi akbar, nanuia kuondosha hadath kubwa. Mala hadath akbar, ni ipi hadath kubwa? Huwa kullu ma aujaba al-ghusl, ni kila jambo linalomwajibisha mtu kuoga. Maladhi yujibu al-ghusl, ni mambo gani yanamwajibisha mtu kuoga? Ya janaba, janaba, walhaidhi na hedhi, wanifasi na nifasi, walwilada na damu ya uzazi, walmaiti na maiti. Mal hedhi, mal janaba, ni nini janaba? Ya jimaa wa nuzulul mani, janaba kutokana na mtu kufanya tendo la ndoa kutoka na mani. Mal hedhi, ni nini hedhi? Ya damu ya khurujul baada tisai sinina ala sabili idhati wal wadat, ni damu yenye kumtoka mwanamke baada ya kufikisha miaka 9. Ni damu yenye afya inayotokana na mabadiliko ya kimaumbile. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.